Mitikasi leo, makala kutoka BBC Yaliyomo ni subra kwa Wakenya na mataifa jirani, huku mchakato wa kujumlisha kura za urais ukijikokota. Tutakueleza shughuli ilipofikia baadaye. Je, Afrika Mashariki iko tayari kwa magari yanayotumia umeme? Tunachambua hilo muda usiokuwa mrefu, kisha tunaangazia mazingira magumu na malipo duni ya wafanyikazi wa nyumbani barani Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. So dakta, hujambo na karibu katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashigadi. Tuanze. Wakenya wanaendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika siku ya Jumanne. Uchaguzi huo ulishuhudia idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza ikilinganishwa na uchaguzi uliopita wa mwaka 2017. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa sasa inathibitisha fomu za matokeo katika kituo cha kitaifa cha kuhesabia kura Bomas hapa Nairobi. Matokeo ya muda yanaonyesha ushindani mkali kati ya vinara William Ruto na Raila Odinga. Waangalizi wameipongeza tume ya uchaguzi kwa zoezi zuri la upiga kura. Tume ya uchaguzi ina siku 7 baada ya siku ya uchaguzi kutangaza matokeo. Tusonge mbele. Mataifa mengi ya Afrika yanakabiliwa na ongezeko la gharama maisha, ikiwemo kupanda kwa bei za mafuta. Mojawapo ya suluhu ambazo zinapendekezwa kukabili hali hii ni matumizi ya magari yanayotumia umeme badala ya mafuta. Duniani kote mauzo ya magari ya umeme yaliongezeka kwa zaidi ya maradufu mwaka jana. Lakini je, Afrika iko tayari? Sasa magari mengi barani yanatumia mafuta, lakini sekta ya magari ya umeme inaonekana kupiga hatua za mwanzo. Mataifa 9 barani yameweka mipango ya matumizi ya pikipiki na vilevile tuktuk na zinazotumia umeme ikiwemo Tanzania, Uganda, Rwanda, Togo, Sierra Leone, Madagascar na Kenya nayo inalenga kuongezeka idadi ya magari ya umeme hadi 5% ya magari yote yanayoagizwa kutoka nje kufikia mwaka 2025. Afrika Kusini nayo ina mipango ya kuwa na magari milioni 2.9 ya umeme kufikia mwaka 2050. Awali nilizungumza na Edna Odhiambo ambaye ni wakili wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Nilianza kwa kumuuliza iwapo Afrika iko tayari kwa matumizi ya magari yanayotumia umeme. Tumsikize.
Usafiri inachangia 10% katika magesi mabaya humu bara ya Afrika, na nchi kama Kenya, Rwanda, Ethiopia, Nigeria, South Africa yameanza kuchukua hatua ya kuhakikisha ya kwamba magari yanayotumia umeme yanaanza kutumika kwa manchi zao. Manake haya nchi yana mahitaji ya juu ya magari na wanataka kuhakikisha ya kwamba hewa yanayopumuliwa huko manchi zao ni safi.
Naam, Edna, vizuri sana. Nchi za Afrika unaona zinafaa kufanya nini ili kuimarisha matumizi ya magari? Manake umezungumzia masuala mazuri kama vile uhifadhi wa mazingira, sio?
Kweli kweli. Nchi ya Afrika inaweza chukua hatua kama kuhakikisha ya kwamba umeme yao ina uhakika na pia umeme ina bei nafuu. Manake tunaona umeme ina bei juu sana katika nchi mingi humu bara Afrika, na lazima tuwe na umeme yenye iko na bei nafuu na umeme ambayo yana uhakika kuyacharge yale magari yanayotumia umeme. Pia maneno yanahusu mfumo wa kuchaji haya magari yanayotumia umeme ni muhimu kabisa. Lazima nchi za Afrika ziweze kuweka mikakati ya kuensure tuna yale mifumo ya kucharge haya magari yanayotumia umeme katika nchi zetu. Alafu pia kuweza kuimarisha yale viwanda vyetu ili tuweze kuyatengeneza haya magari kama ni pikipiki, mabasi humu nyumbani. Ku-encourage pia watu wetu wawe kuwa na makazi katika hii sekta ya electric vehicles.
Labda unahisi kuna nafasi ambazo zinajitokeza zaidi na kuajiri vijana katika sekta hiyo ambayo vijana wanaweza kunufaika nayo na kuweza kuchuma hela?
Ndio, mi naona ya kwamba kuna nafasi mengi sana.
Tuna nafasi ya kwamba tukiweza kuimarisha viwanda vyetu, tunaweza kuwa tuna create makazi mingi sana kwa vijana wetu, manake wanaweza kuwa wanafanya kazi kwa yale viwanda kutengeneza haya mapikipiki, haya mabesi na maparts zao, hizi pikipiki na mabesi yenye yanayotumia umeme. Pia kuna maneno ya teknolojia za betri. Wana wetu wachanga wanaweza angalia haya maneno na tunaweza create opportunities katika hii sekta ya battery. Alafu pia maneno ya upya wa haya magari yanayotumia umeme, recycling. Tuna nafasi mingi sana ku create makazi katika recycling of electric vehicles.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Watu watano wameuawa na wengine 100 kujeruhiwa nchini Somaliland wakati maafisa wa polisi walipokumbana na waandamanaji waliokuwa wakidai uchaguzi wa rais kufanyika mwezi wa Novemba. Kwingineko huko Sudan, waandamanaji waliandamana jijini Khartoum siku ya Alhamisi wakitaka utawala wa kijeshi kuhitimishwa. Alafu waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametangaza kwamba kituo cha pili cha kuzalisha nishati katika baa la Nile tayari limeanza kuzalisha umeme. Aidha, tangazo hili linajiri huku kukiwa na pingamizi za kuendeleza mradi huo kutoka nchi ya Sudan na Misri. Nchi hizo mbili zina hofu kwamba bawa la Ethiopia lina uwezo wa kutatiza upatikanaji wa maji kwa wananchi wake. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde mazingira magumu na malipo duni ya wafanyakazi wa nyumbani barani Afrika. Haya, mamilioni ya wafanyakazi wa nyumbani barani Afrika wanafanya kazi katika mazingira magumu wakipokea malipo duni. Kulingana na shirika la kimataifa la leba, asilimia 80, hii ikiwa wafanyakazi 8 kati ya 10 wa nyumbani wanakosa ulinzi madhubuti wa kazi na kijamii. Hii ni kwa sababu wengi wao hawafanyi kazi chini ya kandarasi rasmi na hawana uafikiaji wa mafao wa wafanyakazi kama vile pension au huduma ya afya. Aidha, ILO mwaka 2011 wakati wa mkataba wao na wafanyakazi wa nyumbani iliahidi marekebisho ya sera zinazolinda wafanyakazi hao, na nchi 35 zotia saini mkataba huo zikiwa za Kiafrika, na maendeleo kidogo yameweza kuafikiwa. Baadhi ya watu huenda wakahofia kuwa hali za wafanyakazi wa nyumbani zimekuwa mbaya mno kutokana na janga la COVID-19. Ripoti mpya ya mwaka 2022 ya wafanyakazi wa nyumbani iliyotolewa hivi karibuni iliyofanywa nchini Afrika Kusini na Kenya ilifichua asilimia 69 ya wafanyakazi wa nyumbani walipoteza kazi zao katika mwaka uliopita, huku gharama ya maisha ikipanda. Awali nimezungumza na Yvonne Malebe, mkuu wa mauzo katika kampuni ya Sweep South Kenya. Nilianza kwa kumuuliza mbona hili linaonekana kuwa tatizo kubwa. Tumsikize.
Nasema kitu ya kwanza, shida kubwa na wafanyikazi wa ndani ni tumeona ni kupoteza kazi juu ya janga lilikuwa la corona, na pia gharama juu ya maisha ambayo tumeanza kuangazia saa yote, na unyanyasi wa mahali pa kazi. So hizi ndio vitu tunaangazia na tunataka kuangalia na kutengenezesha, kama kutoa kazi yenye heshima, kazi yenye mapato mazuri, na kuelimisha umma juu ya mambo wanapopitia wafanyikazi wa ndani.
Naam, Yvonne, kuna aina yoyote ya sheria ambayo kwa hivi sasa labda inawalinda wafanyakazi wa nyumbani barani Afrika?
Ndio, tuna Ministry ya Labor na Social Protection ambayo siku hizi imekuwa juu zaidi ya kuangalia maslaha ya wafanyikazi wa ndani, na wanataka kuwa wafanyikazi wa ndani wakuwe na wanaangaliwa venye wafanyikazi wengine wanakuwa wanaangaliwa, wapate malipo ya haki, matibabu ya haki, na kuna pia industrial court ambayo tunaangazia sana watu waende kupeleka mamalizisho zao na kusikilizwa huko.
Na maoni yako ni yapi kuhusiana na sekta hii kuweza kurasimishwa, yani making it legalized? Unaona kutaleta afueni katika sekta hii?
Ndio, juu kwanza kama venye nimesema gharama ya maisha imekuwa juu, so utapata hizi ofisi zikifunguliwa kirasmi itawezesha kama familia zile ambazo haziwezi kulipa mfanyikazi wa ndani kwa mwezi zitaweza kumpatia at least nafasi ya siku 2-3 kwa wiki ya kumfanyishia kazi. Pia tutapata wafanyikazi wa ndani wamechunguzwa ambao utapata siku hizi kupata mtu unamchukua kwa barabara, ujui usalama ya vitu zako ama watoto wako. So ni vizuri hizi ofisi zifunguliwe kirasmi. Pia itakuwa mahali ya wafanyikazi wa mbali pahale yao kwenda kutafuta vibarua ya kitu kirasmi na wanalipwa na mapato ya haki pia.
Tuachane na hayo. Chui milia wanarudi kwa kishindo huko Nepal. Taifa dogo la Himalaya ndilo nchi ya kwanza kutimiza ahadi ya kuongeza maradufu idadi ya chui milia wake wa mwituni katika miaka 10 iliyopita. Viumbe vingine vya kitabia vikiwemo faru na tembo pia wameonekana kuongezeka. Je, mafanikio haya yanamaanisha nini kwa jamii zinazoishi na chui milia? Fatma Abdalla na taarifa zaidi.
Idadi ya chui milia imeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 10 nchini Nepal.
Affirmative sir, यही बाटोको यही लोकेसनको अगाडि हो sir.
Ni ushahidi tosha wa kuweza kuwarudisha tena wanyama hawa ambao walianza kutoweka. Moja ya sababu kuu ya mafanikio hayo ni nchi hiyo kuwekeza nguvu nyingi katika kuzuia ujangili, wakiwahusisha wanajeshi.
Factors of Nepal's success has been strong enforcement against poaching, and that's involved the military. Armed units like this one patrol across the park daily.
Vikosi kama hivi vinafanya doria kwenye mbuga kila siku.
Tigers are the majestic
Chui milia ni viumbe wa ajabu. Kupewa majukumu ya kuwalinda ni kama heshima. Ni fursa nzuri kuwa sehemu ya kitu ambacho ni kikubwa sana.
is really big.
Misitu hii ambayo chui milia wanalindwa hapo awali ilikuwa maeneo ya uwindaji wa kifalme.
This is a land whose people have always lived under the menace of marauding tigers.
Malkia Elizabeth alipotembelea Nepal mwaka 1961 alishiriki katika uwindaji wa chui milia.
And yes, there was the tiger. King Mahendra had fulfilled a time-honored obligation of a host in Nepal and provided the royal party with a tiger to shoot.
Kama matokeo ya uwindaji, ujangili na upotezaji wa makazi, sasa kuna chui milia chini ya 4,000 porini. Lakini hapa katika hifadhi ya kitaifa ya Bardia kuna dalili za kuongezeka na za kushangaza. Mamia ya kamera huwa zinafichwa kama sehemu ya sensa ya chui milia nchini kote.
मान्छेको यो fingerprint.
Kama vile watu wana alama za vidole za kipekee, chui milia wote wana mistari tofauti. Hivi ndivyo tunavyotofautisha na kuhesabu. Tumeona chui milia na watoto wao wakibingirika.
Tunahitimisha Mitikasi leo. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Ni Lynace Mwashigadi, panapo majaliwa ya kamiadi nami hadi wiki nyingine.